Naitwa Sharon, nimefurahi kupewa chakula na askofu, nimefurahia sana.
Light Noeli, nashukuru leo tumehudumiwa na askofu. Nimejisikia vizuri kupewa chakula na askofu.
Jina naitwa Sekela. Kwa siku ya leo nina furaha sana. Kwa siku ya leo tumehudumiwa na mtumishi ambaye ni Bishop. Siku zote tumeshazoea kuhudumiwa, lakini leo imekuwa ni siku njema ambayo ni ya baraka. Ameweza kutuhudumia sisi hapa. Kwa hiyo tumefurahi sana na tumeenjoy sana.
Mimi kuwahudumia wengine kwa maana ya mhudumu kama mhudumu vile, kama mtu anavyohudumu hotelini au kwenye sherehe, si mara ya kwanza. Na mimi hufurahia sana wakati mwingine kuhudumia watu kuliko kuhudumiwa.
Kwa majina yangu naitwa na Maana Eliakimu. Leo tupo katika kanisa la Baptist Jerusalem. Nimefurahi kwa ajili askofu wetu Anod Manase ametulisha chakula. Nimefurahi sana.
Kwa majina naitwa Faraja Anod Manase. Nafurahi kuhudumiwa na Bishop Anod Manase. Tumehudumiwa vizuri na wa kwanza tumehudumia sisi watoto, tumepewa chakula wa kwanza. Tunamshukuru Mungu. Kama mimi binafsi nampongeza kwa alichokifanya, maana kwanza tumepata neno la Mungu na tumepata chakula. Kwa hiyo mimi nampa hongera.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sofia Abdalla, nasali Jerusalem Baptist, ni mwimbaji wa kwaya ya New Jerusalem. Leo tumekuwa na siku nzuri ya baraka ambao tumeungana waimbaji wa makanisa matatu ya Baptist kushiriki chakula cha pamoja na Baba Askofu ambayo imempendeza Mungu kwa zote leo kukutana mahali hapa. Kiukweli imekuwa ni siku nzuri ya furaha sana. Tumebarikiwa mno kama waimbaji, tumehudumiwa na kiongozi wetu mkuu wa kanisa Bishop Anod Manase pamoja na timu yake yote. Tumefurahi kwa hakika. Imekuwa ni siku nzuri, tumebarikiwa. Mungu awabariki na kuwatunza. Amin.
Kwanza tukio ambalo limenifurahisha kabisa mimi ni baba yetu askofu kutuunganisha kwa kitu kimoja, na pia tulipata kuhudumiwa chakula cha pamoja na baba yetu askofu.
Jina langu ninaitwa Elizabeth Ndagi, ni mama mchungaji au kwa jina maarufu ni Simba Jike. Kwa kweli tukio la leo ni la historia. Tukio la leo tumemshangaa Mungu. Askofu wetu mkuu wa makanisa ya Baptisti Tanzania amewalisha waumini wote waliokuwa kanisani kwa kuwahudumia chakula, akiwagawia sahani mwenyewe bila kufuata mstari kwenda kwenye buffet wala nini. Baba amekuwa akipakua chakula kwenye sahani na kuwagawia waumini. Tumejifunza kitu kimoja kikubwa sana, kwamba kumbe watu viongozi tunatakiwa tuwahudumie watu wa chini yetu na tuwajali, sio sisi tujione wakubwa na kujiona wa maana zaidi. Yaani ni tukio la kuigwa na watu wote wanatakiwa waige. Hata kuna wageni waliokuwa hapa wameniuliza wakasema, ni nini hiki? Hatujawahi kuona askofu mkuu namna hii anajishusha chini na kuweza kuwalisha watu wengine chakula.
Mimi kuwahudumia wengine kwa maana ya mhudumu kama mhudumu vile kama mtu anavyohudumu hotelini au kwenye sherehe, si mara ya kwanza. Na mimi hufurahia sana wakati mwingine kuhudumia watu kuliko kuhudumiwa, kwa sababu mara nyingi tukienda kwenye masherehe, especially sisi viongozi, kwa neema ya Mungu ukiwa na nafasi kama hii, ukienda kila mara mnatangulizwa ninyi kwenye sherehe, ni wa kwanza kula, ni kwenye mambo mengi mnatangulizwa. Lakini huwa mimi kama mimi binafsi huwa nina kanuni inayosema kwamba na wengine nao wanastahili. Yaani kama mimi ninavyopenda nikifika kwenye sherehe labda unatangulizwa mnakula, alafu wengine ndio baadaye wanakuja, hata wale watu wengine nao wangependa iwe hivyo. Ingawa mara nyingine watu wanatupa nafasi hiyo kwa sababu ni sisi ni viongozi wao. Kwa hiyo na mimi hujisikia vizuri kuwahudumia watu, nigawe chakula, nigawe vinywaji. Huwa naona ni sehemu yangu na mimi ya kuhudumia wengine. Bwana Yesu alisema maneno haya, mwatendee watu kama vile ambavyo ninyi mngependa mtendewe. Kama vile ninavyopenda mimi nikae, watu wanihudumie, waniletee chakula, waniletee vinywaji, na wengine nao wangependa kufanya hivyo. Na mimi napenda kufanya hivyo mara kwa mara ninapopata nafasi hiyo, hujisikia vizuri kama sehemu yangu na mimi, si tu ya kuhudumu, ya kuhudumiwa, lakini kuhudumu pia kwa ajili ya wengine. Wito wangu ni huu kwamba tunapohudumia watu haituondolei chochote. Nikihudumia watu, nikachukua chakula nikagaia watu, hainiondolei nafasi ya katika nafasi Mungu alionipa, au nafasi ya kuwa askofu au mchungaji, au hata sio tu kwa watumishi wa kanisa. Nadhani swala la kuhudumia watu, hata watumishi wa serikali, hata watumishi, unaweza ukawa waziri, ukigawa chakula haiwezi kukuondolea waziri. Unaweza ukawa kiongozi, si mbunge, si mkuu wa mkoa, ukigaia watu pleti. Nadhani ni wakati ambapo nadhani viongozi wengine nao ni vizuri wakati mwingine, kama vile watu wanapokutangulia wewe, kuna kukunawisha mikono, kukuletea chakula, wakati mwingine na wewe nadhani ni vizuri kurudisha kwamba na wewe wahudumie wengine, wape chakula, wanawishe, ufanye nini, na si kwa sababu ya kuonekana, lakini kama dhana ambayo wewe mwenyewe unaifurahia. Kwa kweli mimi huifurahia hiyo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi naamini kwamba na mtu mwingine naye anafurahi kwamba leo askofu ameniletea chakula, ameniletea vinywaji. Kwa hiyo hata yeye kesho anapompa mtu mwingine hataona kama vile anatumikishwa, hataona kama vile yeye hastahili, ataona tu ni sehemu ya furaha ya kutumikia wengine. Lakini pia mara nyingi ninapofanya hivi, mwishoni najikuta sisi tunaohudumia tunakuta vitu vingine vimeisha. Kwa hiyo unakuta kuna vitu unakuta si kama wale tunaowatanguliza. Na wakati mwingine kwa sababu hiyo unapokuwa wa mwisho, kwa hiyo kama watu watakosa, wewe utakosa, lakini wengine watapata. Kwa sababu kuna mtu akikosa anasema labda wengine wamepata kwa sababu wao ni viongozi, wao wamestahili, labda wao wana nafasi. Lakini hata mimi ninapokosa au wengine siwezi kunungunika, naona tu ni labda kumekuwa na mapungufu hayo. Kwa hiyo huwa mimi hufurahia. Na hata wakati mwingine ni kwa sababu tu watu wanatupa heshima ya kututanguliza. Unajua nafsi ya mtu inapenda kutangulia kabla ya kutangulizwa. Kwa hiyo huwa nafsi yangu naiambia kaa kimya, Utulie, usubiri wengine. Hata ukiwa kwenye foleni ya chakula, wakati mwingine nafsi yako inatamani ungeenda kule mbele uwahi kabla ya wenzako, lakini nadhani ni nafasi nzuri. Wakati mwingine unaniambia nafsi yako, baki, wengine nao watangulie. Asante sana.